Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, kila siku nasemaga hii ni familia amazing. Napenda kuitembelea mara kwa mara kwa sababu ina vitu vingi vizuri, lakini pia kama mnamkumbuka mtoto Oscar ambaye nilishai kufanya naye interview, ambaye ni mtoto wao, ni mtoto wa familia hii, lakini kwa bahati mbaya au nzuri basi Oscar leo sijamkuta, lakini nikaona pia ni vema kuendelea kufanya mahojiano, wanaendeleaje hii family, labda inawezekana wamepata mtoto hivi karibuni, basi tutaenda kuzungumza na familia ya Daudi pamoja na mkewe mpenzi Suzan. Mambo, unaendeleaje?
Safi dada, naendelea safi sana.
Habari za Christmas?
Christmas safi sana.
Naona mmekuwa kimya wake mpaka nikajua mmeshaleta katoto kingine.
Bado.
Nini sasa mnasubiri?
Mungu bado hajapenda.
Aha. Naona huko na mama Suzan. Hi.
Mambo safi,
Poa, vipi? Unaendeleaje?
mimi safi.
Habari za Sweden?
Safi, baridi baridi sana.
Baridi sana. Sasa huku kuna joto, unalionaje joto?
Eh?
Joto huku.
Here, yes.
Ehe. Vipi Oscar?
Vipi Oscar safi sana.
Hayupo na yuko wapi au
Oscar ipo jumbani Sweden, anaenda shule,
Kwa nini? Aha. Atakuja tena?
anakuja
Kwa nini umemwacha jamani? Na hii ni all day.
the whole day.
Ehe, hii ni sikukuu, ungekuja naye.
When he come back, wait.
Aha. Hatakuja.
Yes, safi.
Bianca? Nimejua kwamba mmepata real baby. Nikajua labda sasa hivi nikija nitakuta familia ya Daudi na Suzan.
Ask Daudi. Don't ask me, ask Daudi.
Oh, hey, Daudi mtoto lini umesema?
Nakwambia Mungu bado hajapenda, lakini anakaribia apate mtoto.
Aha, kwa hapa mama mambo yako vizuri. Suzan, mambo yako vizuri.
Ah, safi.
Sasa Daudi, na nilikuwa najaribu kumtafuta Suzan mwanzo, akaniambia kwamba ameenda Sweden, na kuna siku nimekuona na wewe huko Sweden. Ilikuwaje sasa?
Moswa Sudan mimi nimekaa Sudan kama mwezi 6. Na Sudan nimempenda sana huko, tofauti na Tanzania yetu.
Kule najua kabisa kwamba watu wanaongea lugha yao, wanaongea lugha ya Kiingereza, lakini naelewa pia Daudi ni unaendelea kujifunza. Umewezaje kuendana nao?
Meweza kuendana naye maana kidogo na mimi nasikia na naongea Kiswedish, kwa hiyo ndaenda naye mpaka nitajua tu kilugha chake.
Aha. Na Kiingereza umejua, maanake kuna kipindi ulikuwa unasema wewe na Suzan mnaongea kwa ishara. Sasa hivi?
Bado tusijajua Kiingereza, lakini tuna try sasa hivi kuongea Kiingereza.
Aha. Sasa Suzan, mna communicate vipi wewe na Daudi kwa sababu Daudi hajui Kiingereza?
Mimi na Daudi.
Aha.
We have our own language.
Ehe.
We mix Swedish, Swahili, Masai, no.
Ehe.
No, Swedish, English and Swahili.
Mnachanganya tu lugha ya kwenu.
Yes, good. Hey, listen, Oscar is saying to me, Mama, mesahau wewe na Daudi naongea kama But Daudi know when me might talk and I understand Daudi and he understand me.
Mhm. Okay. Wanaelewana wenyewe lugha yao wenyewe na wanaelewana wenyewe. Oscar, sasa najua kwamba alikuwa anavaa nguo za Kimasai. Vipi Sweden bado anaendelea kuvaa?
In the house, home, yes, not when he go outside or when he go to school.
Why?
Because it's too cold and then they don't know the culture Masai home. So, he loved this Masai thing. He loved everything, adapted everything to the Masai. But when he came home to Sweden, people see him on YouTube. There are some people that like, some people that don't like, and they start bullying about this. So, but Oscar is a Masai.
Okay. But Oscar is still love to wear the Masai clothes?
Yes, yes. Before I come here, ask Daudi. He called Daudi. I had the kiss of Daudi home, the kiss of the Daudi. He say, Papa, I will bring it home. And Daudi say, no, don't bring it home. I say, yes, I take it. So he have more than kisu tatu home, all these clothes, the Masai, everything in the room. Ask Daudi.
Eti.
Oscar bado tunaendelea kifaa cha Kimasai, lakini so hawezi kutoka nje, anakaa anafaa tu ndani, maana kule baridi sana. Baridi sana.
Lakini Oscar ameshajulikana Sweden kwa watu walishamuona na mavazi haya.
Oscar watu wanajua sana kwa mavazi ya Kimasai na watu wakajulikana tu Sudan huko.
Na najua mama anapenda culture ya Kimasai. Vipi kutoboa masikio?
You see?
Kutoboa masikio kama Daudi.
If I want to do that, where?
You.
Where?
You love Daudi, you should do this.
Yes, so I have to do this. Where?
But big like Daudi.
Nine, nine.
Sasa nimekuja hapa nimeona wewe na mkeo mnauza supu, mnauza nyama.
Yes, Busi.
Hebu niambie imekuwaje kwanza umemconvince Suzan naye naona anahudumia watu, anauza supu. Hii ikoje?
Sasa unajua tunaenda sana Dumila mkoa wa Morogoro, kwa tunaenda mnadani kununua mbuzi ya kupeleka, mbuzi ya kwenda kufuga, sio ya kuchinja. Tunanuaga ng'ombe sio ya kuchinja, kufuga. Ila tunaonaga watu wanachoma mbuzi, wanachoma ng'ombe. Kwa leo Christmas tunasema, mimi namwambia bana mke wangu leo tufanye leo kama something kidogo, kama kibiashara tu, biashara fulani kidogo. Akanikubalia, tumeongea akanikubalia. Bana tumeenda kununua mbuzi nne. Tumechinja leo mbuzi, tumechinja mbuzi tatu, tumebakisha moja.
Aha.
Na naona biashara yetu anaenda safi. Maana tumeusausa nyama, kwa hiyo nafikiri tunaweza kuuza wote mpaka tunaweza kuchinja hiyo mbuzi nyingine.
Okay.
Kwa hiyo
Suzan, you feel comfortable to do this business?
If I'm happy to do this business. Yes, good. I'm happy. I'm so happy.
To sell the soup and the meat.
Of course. Yes.
Okay. Na Daudi amekufundisha jinsi ya kuchinja mbuzi na kila kitu.
But if Daudi chinja mbuzi? No.
Bado. Lakini unataka kujifunza.
If he chinja mbuzi? No, he don't chinja mbuzi.
You know how to chinja mbuzi.
Mimi? Yes. Kisu. Moja tu.
Kisu moja. So you sell them soup, meat.
Yes, we sell soup, we sell meat, we sell mbuzi, karibu. Ipo Pweza Beach, Kigamboni, Dar es Salaam, karibu.
So you wake up early in the morning to do that too.
Yes, I wake up saa moja. We wake up saa moja. There come people, one friend, they chinja mbuzi tatu. Familia yote Masai. Then I cut the mbuzi and now we choma nyama. Karibu. Karibu Pweza Beach.
Sasa na kingine, Daudi pamoja na hivyo vyote kufanya hivyo, na ye mama anasema kwamba amekuja kwa hiyo mna mpango kutoka hapa kuhamia Sweden.
mna mpango wa kwenda ya kukaa Sweden, maana naonekana nimempenda huko Sweden.
Na umependa Sweden, soja umesema kwamba umempenda Suzan.
Nimependa Sweden sana, nimempenda sana Sweden, namba moja nimempenda mke wangu, afu huko nimempenda naye huko. Ila
Hivi mna miaka mingapi ya ndoa?
sasa hivi mwaka 4.
Miaka 4. Unajua kuna watu watakuwa wamesahau kidogo historia ya kwako wewe na Suzan. Mlikutanaje?
Na story yetu kirefu sana. Maana ilikuwa mimi nilikuwa na sasa nilikuwa mimi na rafiki yangu alikuwa akanipigia simu akaniambia bana, na bosi mmoja anataka mtu aje afanye kazi. Ila hajaniambia mzungu. Baadaye nikaja kumbe mzungu. Ndo nikakaa kama mwezi mmoja. Wiki mbili. Nimekaa kama wiki mbili. Akaniangalia naye kanikubali. Basi tumependana, basi tumemwambia bana, mimi sijaoa mwanamke, kwa kama upo tayari tufunge ndoa, tufunge ndoa. Naye kanikubali. Kwa sasa hivi na mwaka 4 na
Kwa hiyo ulienda sasa kwa Suzan kama kwenda kufanya kazi.
yes.
Bahati nzuri Mungu akafanya jambo.
Akafanya jambo, tumependana, tumefunga ndoa.
Aha, kulikuwa hakuna mgogoro wala nini Suzan, ilikuwa ni poa tu.
Poa.
Wewe na Daudi.
Yes.
Yes, first time you saw him ilikuwaje?
Yes, yes. He come to my house. No, the first time when he come to my house, he come as security.
Okay.
But I see my daughters, Oscar na Bianca napenda sana. I say, what? Huyu, vizuri or no? So I check, and my Bianca, she sit and sing and sing and sing for Daudi. I think this boy, he must be good. 2 weeks, he was in my heart.
Ukamchukua ukamweka ndani.
Well, yes.
Na unampenda.
I love him.
Unamwambiaje? Neno zuri sana umwambie Daudi.
Hmm?
Unamwambiaje? Which a good way to him.
What he have? With him, I feel secure. Yes, he give me everything. He do everything for me. Without him, I'm like lost.
Okay.
Yes.
Okay.
Na wewe Daudi, neno zuri kwa Suzan?
Kuna neno mzuri ngome tumeongea bana, tumependana basi na nimempenda kwa sema maana nilikuwa nimemwambia bana Masai mimi kuoa sitaki uniache. Maana love mtu kipendana mmependana. So unafunga ndoa afu kesho na wachana. Kwa mimi kwenye roho yangu nimempenda sana afu sitaki tuachane. Tu moja kwa moja mpaka moja afu.
Haya, yani hapo. I know Suzan you like to sing. Which song you like?
Tetema, oh mama tetema, tipo tipo tetema, oh mama tetema, aya twende tetema, oh mama tetema. Tetema, jena kama vile generator, tetema.
You know which musician is song like?
I love you, Diamond.
Uh-huh. You know him?
No, I don't know Diamond.
Uh-huh.
But Karibu,
But wapi Pweza Beach?
Karibu, Pweza Beach, Kigamboni, the best place to be. Merry Christmas.
Kwa upande wako Oscar, wewe unapendelea nini?
Oscar, oh.
Wewe Daudi.
Sasa tena hapo sijasikia.
Unapendelea nini? Unapendelea nyimbo gani? Maana yeye anasema anapenda Tetema.
Mimi napenda Mario Biatamu.
Mario. Enable yes.
Sijakadia lakini napenda sana nyimbo hiyo.
Bia tamu.
Biatamu.
Asikwambie mtu tu tu.
Hiyo.
Bia tamu.
Sing, sing then, Daudi, sing.
Sikwambie mtu tu tu. Bia tamu.
Napenda sana jamaa kapiga. Napenda sana nyimbo hiyo kapiga.
Au kwa sababu unapenda hiyo bia.
Bia yenyewe situmii, natumia maji. Ila jita yake yenyewe kapiga sana. Yaani sema tunataka nimuone huyo jamaa kapiga nyimbo. Sijui anaitwa Mario si Mario.
Mario,
Nampenda sana.
No, you love Alikiba.
You know, wewe you love?
Wewe unapenda Alikiba.
Unampenda Alikiba amesema.
No, zamani nilikuwa napenda Alikiba ila Mario kapiga nyimbo hiyo. Alipiga Alikiba imekuwa chini. Mimi napenda Mario sana. Na nakaribia tu
Okay.
Mimi na Diamond.
aje Pweza Beach.
Wewe na Diamond.
Mimi na Diamond.
You know another song of Diamond?
Another song of Diamond.
Uh-huh.
Ayo, ayo, ayo.
Yo, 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 ayo na yo.
Yo, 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 ayo. Ne. Nasaye. Continue. You help me now, help me now. Yeah.
Naanzaje?
Another song of Diamond. So many song of Diamond.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, ilikuwa na kipindi kizuri sana. Niliwaambia kabisa hii familia yangu pendwa kabisa, huwa naipenda mara kwa mara, napenda kuitembelea kwa sababu ina vitu amazing na tunaweza tukazungumza. Naamini kabisa mpenzi mtazamaji umeifurahia Christmas. Mi Christmas niko Pweza. Hapo kuna mbuzi choma, kuna supu tunapata, kuna kila kitu. Kwa hiyo ni upepo mzuri wa bahari. Hapa ni Pweza, au sio Suzi?
Kweli.
Kweli kabisa.
Merry Christmas.
Daudi?
Kweli.
Naomba basi mwatakie mpenzi mtazamaji wangu Global TV Merry Christmas.
Merry Christmas, Global TV.
Okay.
Merry Christmas boss.
Asante. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Global TV Online. Mimi ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma kamera niko naye kaka yangu Amos. Naomba uendelee kutizama Global TV Online kwa sababu ina mambo mazuri kama haya. Asante.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No, no problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.